Nakubaliana na wewe, utakubaliana na mimi kwamba licha ya utajiri ambao anaumiliki Zarina Hassan the Boss Lady kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akijiita, haimfanyi ama hii si sababu ya yeye kushindwa kuhitaji ama kuzungumza pale ambapo anaona ana uhitaji wa majukumu kadhaa kwa ajili ya kulea watoto wake. Na tunafahamu pia yuko na jamaa ama amezaa watoto hawa na Platnumz Diamond, msanii mkubwa sana Afrika, duniani pamoja na Tanzania kiujumla, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya jamaa na vimempa pesa mingi sana. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Zari, watu wanaamini ama kimewarudisha kwenye zile kumbukumbu za miaka kadhaa ambazo Platnumz pamoja na Zari hawakuwa poa, na tuliona interview tofauti tofauti ambazo walizifanya, ambazo pia Zari alizifanya. Na pia nikukumbushe, before Tanasha hajaja Tanzania na kumaliza tofauti zake yeye pamoja na Diamond Platnumz, kuna muda alilalamika hivi kwamba hapewi matumizi kwa ajili ya mtoto wake, lakini baadaye tukaona kama lawama zimeisha hivi na vitu kama vile wamemaliza, mambo yamekaa poa. Sasa alichokifanya Zari ni kupost picha ambayo yuko yeye pamoja na watoto wake wawili, Tiffah pamoja na Nilan. Hapa ndani ametuandikia caption ambayo imetuamsha ama ni alert ambayo kwa sisi wengi ambao naweza nikasema maybe tuna akili zetu tutakuwa tumeelewa nini anakizungumzia hapa. Alichokiongea yeye ni kwamba anahitaji pesa kwa ajili ya kuwapeleka watoto wake ama kumpeleka huyu especially jamaa yetu hapa Nilan Saloon. Na ukimcheki kwenye hii picha ambayo ameipiga pembeni, ana nywele fulani hivi ambazo hazijakatwa ama hazijachongwa, hazijakaa kwenye mpangilio, naweza nikasema hivyo. Sasa amesema kwamba kijana wako anahitaji pesa kwa ajili ya saloon, na ni caption mtazamaji, namaanisha hajamtaja mtu wala kumwongelea mtu, ila tunafahamu huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ni message moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba kijana wake anahitaji pesa kwa ajili ya saloon. Na unajua, sidhani kama ni zile bukubuku ambazo wengi uswazi huku vijana wetu wanatumia kunyoa, lakini pia si zile buku mbili au vipi. Naamini anamaanisha ni pesa kwa ajili ya saloon. Si pesa kwa ajili ya saloon, ni pesa kwa ajili ya matumizi, naweza nikasema hivyo kwa sababu tumeona watu wengi wanadai kwamba ameamua kufanya, naweza nikasema sijui niteje, ni kama vita baridi imeanza hivi. Inawezekana Platnumz tayari ameanza kujisahau majukumu yake kwa Zarina Hassani, maybe kwa sababu bidada ameamua kuwa na King Bae wake na ameonyesha wazi kwamba sasa hivi yuko na mahusiano yake mapya. Basi jamaa labda ameamua kidogo atulie kwamba nione kama mtajiweza kuweza kulea hawa vijana, lakini sahau hawa ni watoto wake. Sasa kumekuwa na comment nyingi sana ambazo mimi nimepita nazo na nimeziona hapa, watu wanajaribu kumind ama wamejaribu kuishi na hii caption ambayo ameiandika Zari kwamba tunajua tayari matatizo yamekwisha kuanza huko. Sasa hii ni alert pia kwa Platnumz Diamond, kama atakuwa kweli hatekelezi majukumu yake, tunaamini siku za usoni hapa tutaona povu za bibi Zari juu ya Platnumz Diamond. Inawezekana jamani, muda mrefu kidogo ametuma matumizi. Ukiwa kama mwanaume sometime inawezekana ikawa inakukata stimu hivi kutuma tuma pesa za matumizi kwa mwanamke ambaye unaona ana mwanaume wake sasa hivi na anajiweza, basi unaona kama da natuma mitonyo alafu kama wanajiachia hivi na maisha mengine yanaendelea, unaweza ukakata, lakini sidhani kama itakuwa imefikia huko. Hapa kikubwa ambacho sisi tufahamu ni kwamba Zari anachohitaji ni pesa za matumizi, si pesa ya saluni kama ambavyo ameandika. Maybe it was a kidding, japo kama yeye mwenyewe ambavyo ameandika kwa, kuna watu wanasema inawezekana anatania tu, hayuko serious, lakini kama atakuwa yuko serious basi naamini itakuwa haiko poa kati yake yeye pamoja na Platnumz Diamond, na inakaa vibaya sana na inaleta image mbaya kwa Diamond Platnumz yeye mwenyewe, kwa sababu tunafahamu jamaa ana pesa mingi sana, na juzi kati alituambia kwamba nafikiri kwa muda mchache sana anaingiza pesa mingi sana kupitia matangazo ambayo yeye anayafanya na muziki wake na vitu vingine kiujumla, anaingiza pesa nyingi sana, na alituambia kwamba ana pesa nyingi sana kuliko hata hao wasanii kutoka Nigeria ambao wamekuwa wakionekana kama ni wakubwa, lakini wengi wengi amewazidi pesa sana. Sasa Mama Nilan ama Mama Tiffah, Zari mwenyewe anahitaji pesa kwa ajili ya matumizi, huwa na Platnumz popote ulipo, lakini pia inawezekana ameamua kutufurahisha tu, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka Zari alisema Instagram sasa hivi kumepoa sana au vipi? Sasa huenda anaamua kuchangamsha kidogo, kwa sababu wanawafahamu wananzengwe.
Lakini mi sidhani kama atakuwa amefanya kwa ajili ya kufurahisha. Inawezekana kuna vitu viko under carpet tayari vimeanza kuhappen kwa ajili yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Inawezekana wana tofauti ambazo sisi bado hatuzifahamu. Sasa tuendelee kusubiri tuone nini kitaendelea ama nini kitatokea. Ni kweli Platnumz atatuma hela hii ya saluni ambayo ameombwa ama atakaza? Na mimi naamini na nakukumbusha mara kadhaa kwamba hapa ninachokiona ni kwamba pesa ya matumizi inahitajika kwa ajili ya watoto wake, na Zari ameandika pia kwamba ile ni out ambayo ameifanya yeye na Tiffah na anataka kutoka nao out. Kwa hiyo kijana anahitaji pesa kwa ajili ya salon aweze kuweka kichwa fulani fresh hivi. Ni Nilan ambaye wamekuwa wakifananisha sana pia watu na Ivan ambaye ni babake na hawa watoto wengine watatu wa Zari. Unajua ndo hii ilipelekea kidogo watu wakawa wanamfananisha, na ndio maana maneno mengi yalikuja baada ya kuzaliwa Naseeb Jr kwamba huyu ndio copyright ya Diamond Platnumz. Sasa sijui kwa nini mtu mzima hajatuma hela ya saluni. Sisi tuendelee kusubiri, maybe itatumwa soon na kila kitu kitakapoa. Nakuombea sana Zari the Boss Lady, we strong kusubiri hela ya saluni. Naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock hadi.